Kuhusu tuko tu katika hiyo topic ya uumbaji. Tunazungumzia uumbaji na tunamzungumzia muumbaji. Muumbaji ni Mungu, ndiye aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kuna Mungu aliyeviumba.
Amen.
Lakini leo nitazungumzia kazi ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya uumbaji au uumbaji wenyewe. Maana ninajua kuna watu wengi wanamwamini Mungu kwamba Mungu aliumba vitu vyote. Kuna watu wanamjua kwamba Mungu yupo mbinguni. Mungu alifanya kila kinachojulikana, kinachoonekana na hata kisichoonekana au visivyoonekana. Mungu ndiye aliyeviumba. Watu wengi hata mapepo wanaamini kwamba Mungu yupo. Lakini katika imani ya watu wengi kuamini kazi endelevu ya uumbaji, watu wengi hawa wamekwama, wanashindwa kuamini kwamba Mungu ni muumbaji, ni kweli, lakini kazi ya uumbaji wake ni kitu ambacho kinaendelea, kipo na kitakuwepo.
Amen.
Na mtu akiamini kazi ya uumbaji, imani yake inakuwa imani inayoweza kuvuta au kuishi ule uumbaji wa Mungu katika maisha yake.
Amen.
Kwa ni muhimu sana watu tusimwamini tu Mungu, maana tunamwamini sawa, hiyo ni hatua ya kwanza. Tunamwamini Mungu, tunajua Mungu yupo. Kuna watu hata kama hajaokoka ukimuuliza kwamba unamwamini Mungu, unajua Mungu yupo, akisema najua Mungu yupo. Watu wengi wanajua Mungu yupo, Mungu anaishi, Mungu ndiye aliyewaumba. Watu wengi wanaamini hivyo, lakini matendo na kazi endelevu ya Mungu katika uumbaji wake watu wanashindwa kuiamini.
Yes.
Ndio maana maisha ya watu wengi yanabaki yanastuck, hayabadiliki, yanaendelea kuwa makavu, yanaendelea kuwa yamesimama, haionyeshi matendo ya uumbaji wa Mungu kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliposoma katika uumbaji wa Mungu, nataka turudi hapo kwenye Mwanzo, Genesis. Tunaanza Mwanzo na tutasoma karibia mistari kadhaa. Mwanzo sura ya kwanza, tunaanzia pale Mwanzo, tutaruka tutasoma sura mstari wa 7, tutaruka tutasoma mstari wa 16 na pia tutasoma mstari wa 31. Tunasoma ili tuweze kuelewa uumbaji wa Mungu. Soma hata kwa lugha yoyote.
Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza, na tutaruka hadi 31. Maandiko yanasema hivi: In the beginning God created heaven and the earth. Mstari wake wa 7 unasema hivi: And that is what happened. God made this space to separate the water of the earth from waters of the heavens. 19, 16.
16 inasema hivi: God made two great lights, the larger one to govern the day, and the smaller one to govern the night. He also made the stars. 31. Then God looked over all he had made, and he saw that it was very good. And the evening passed and morning came, making the sixth day. Amen.
Haleluya. Hapa tunasoma kwamba katika tafsiri yangu inasema in the beginning God created. God made or created. Mungu aliumba, alifanya. Na pia wametuonyesha vitu ambavyo Mungu aliumba. Kusoma mstari wa 7, Mungu aliumba space ambayo inaweza kuachanisha, kuseparate maji ya juu na maji ya chini. Na pia tunasoma kwamba Mungu aliumba mianga miwili mikubwa. God made two great lights. Na Mungu akaumba the sun and the moon. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiangalia hapa Biblia inatuzungumzia kwamba Mungu alifanya, aliumba, alitengeneza. Na Biblia inatuambia tena kwamba vitu vyote vilitengenezwa, vilifanyika kwa yeye au kupitia yeye. Nataka nikuambie kitu kimoja. Tusibaki katika imani ya theory, manake ya maandishi. Tuingie katika imani ya matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanaenda kanisani, wanaomba, wanaamini Mungu ataweza kuwasaidia, lakini imani yao ni imani ya wanamwamini tu Mungu kwamba Mungu anaweza. Awafanye ile imani kuja kuishi katika maisha yao,
Yes.
kuja kukaa, kufanya kazi ndani ya maisha yao. Imani ya kweli ni imani ya matendo. Ukiamini kwamba Mungu yupo, umefanya vizuri. Ukiamini kwamba Mungu aliumba vitu vyote, umefanya vizuri. Lakini hiyo imani haitakusaidia wewe binafsi kama hauchukua, hauvute ile imani na kufanya ile imani iishi ndani yako, ingie katika matendo yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu asipoamini kwamba huyu Mungu ni kweli aliumba, mimi nasemaka Mungu kuumbaji au katika yani nasemaga uumbaji wa Mungu ni nature yake, manake ndivyo alivyo Mungu.
Amen.
Mungu ni muumbaji, manake ndo hivyo alivyo. Mahali popote Mungu akiwepo, lazima pana kazi ya uumbaji itafanyika, lazima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Popote ambapo Mungu anaaminiwa, anaaminika, popote ambapo Mungu anakubaliwa, anaitwa kwa imani, akiwepo, lazima kazi ya uumbaji itakuwepo, itafanyika.
Amen. Mm.
Ni kama kwa mfano, ukiwa na ndugu yako, niseme hivyo, ukiwa na ndugu yako ambaye ni engineer, huyu mtu Ana ufundi fulani wa kutengeneza vitu fulani ambavyo ni kazi yake. Huyu mtu akija hata kukutembelea kwako nyumbani, utashangaa huyu mtu ataanza kufanya fanya vitu kwako bila wewe kumwambia kwamba nisaidie na hiki.
Yes. Mm.
Akikaa tu kwako, akiona kuna kitu hakiko sawa, atatamani atengeneze, aguse, maana ni kitu ambacho kiko ndani yake.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Sijui mnanielewa?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na huyu mtu hata kama ukienda naye mahali, yani akili yake, kile kitu, hiyo talent ambayo iko ndani yake itakuwa inamfanya popote akiwepo, anataka afanye kitu kufuatana na vile alivyo yeye.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niende kwenye kitu ambacho ni cha kawaida. Ukiwa na mtu ambaye, nichukue mfano, ni msafi. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu unaweza kumweka katika mazingira ya uchafu na ukaamka asubuhi, palipokuwa pachafu panakuwa peupe,
Yes. Amen. Amen.
panakuwa pasafi.
Amen.
Maana ni kitu ambacho kiko, ni nature yake.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu tunasema Mungu aliumba, tukamwacha Mungu katika uumbaji, tunasema aliumba kwa siku sita. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, Mungu aliumba.
Mm.
Tukaachia hapo. Na siku ya saba Mungu akapumzika.
Uh-huh.
Lakini tunashindwa kujua kwamba kama Mungu ni muumbaji na nature yake ni ya uumbaji, hata Mungu akiwa katika maisha yako lazima ile kazi itafanyika ndani yako.
Mm. Amen. Amen.
Lazima uumbaji utafanyika. Mungu atatengeneza vitu ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
Kumbukeni Biblia inasema katika Yohana, John sura yake ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema vitu vyote viliumbwa kwa yeye. Vitu vyote. Biblia inapomaanisha, inapozungumzia vitu vyote viliumbwa, na Biblia inasema hakuna. Nataka tusome mstari kama msomaji wote atakuwa na haraka.
John chapter 1, verse 3.
Mm.
The Bible says that all things were made through him, and without him was not anything made that was made.
Aha.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
All things. Katika tafsiri anasema he created everything.
Mm. Everything. Amen.
There is nothing exists that he didn't make.
Mm-hmm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalieni huyu mtu ambaye aliumba vitu vyote na hakuna kitu chochote kiliumbwa ambacho hakikuumbwa kutokana na yeye.
Mm-hmm.
Sasa wewe unasema unamwamini Mungu au unamjua Mungu. Unapomjua Mungu, unapomwamini Mungu, unapokuwa na Mungu katika maisha yako, lazima kazi ya uumbaji ianze kufanyika katika maisha yako.
Amen.
Uumbaji, nataka niseme kitu kimoja ambacho kiko simple sana katika creation. Uumbaji maana yake ni uweza, ability ya kutengeneza vitu visivyokuwepo wewe ukavifanya vikawepo.
Mm. Amen.
Kama nilivyosema, unakuta mazingira imekaa ovyo,
Mm-hmm.
lakini wewe ukatengeneza yale mazingira yakawa tofauti na vile ulivyoikuta.
Yes.
Umeumba kitu kipya, umetengeneza kitu kipya.
Amen. Mm-hmm.
Sasa Mungu naye ukiwa umemwamini, umemjua, maana kuamini na kujua ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Nadhani huko mbele nitaweka utofauti wa kuamini na kufahamu na kujua. Watu wengi wanamwamini Mungu pasipo kumjua.
Mm.
Wanamwamini Mungu lakini hawamjui ni Mungu gani wamemwamini.
Mm. Mm.
Na ukisha mjua Mungu, imani yako inakuwa nitasema, sijui kama nitasema imani itakuwepo, lakini utaenda zaidi ya imani.
Mm-hmm.
Utakuwa mtu ambaye hauwezi tena kutumia imani, maana unajua kilichopo na kinachoweza kufanyika.
Amen.
Unajua mtu ukimwamini, unaamini anaweza kukusaidia, na mtu ukimjua uwezo wake wa kukusaidia ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu naye mwamini unaweza muomba na ukawa atanisaidia au anaweza asinisaidie. Unamwamini akakusaidia, unaamini akakusaidia.
Mm.
Lakini mtu ukimjua vizuri, unajua hata uwezo wake wa kukusaidia.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo nitabaki kwenye hili neno tumesoma hapa, vitu vyote viliumbwa. God created everything.
Mm.
Aliumba kila kitu. Ukiangalia hiyo kila kitu, manake tena Biblia Yohana anasema vizuri kwamba hakuna kitu ambacho kipo ambacho hakikuletwa, hakikutengenezwa na Mungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno zito sana. Sijui kama Mungu atusaidie kila mmoja aweze kuipeleka katika hatua ambayo Mungu anataka kutuzungumzia.
Amen.
Watu Wakristo wengi wanaenda kanisani. Wakristo wengi wanakaa mbele za Mungu, wanaomba masaa na masaa wanaomba. Lakini kinachotengeneza uumbaji wa Mungu kwanza ni kumjua yule Mungu unayemuomba.
Amen.
Na ukishamjua Mungu unayemuomba, unakuwa unamuelewa.
Mm-hmm.
Unamuelewa kwamba unajua kuna kujua na kuelewa.
Mm.
Ukimuelewa Mungu, maanake unaweza, imani yako itakuwa ni kubwa sana kwa Mungu wako.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imani yako itakuwa haiyumbishi, haitikisiki, maana unajua ni nani uliyemwamini, ni nani, na unajua uweza wake.
Mm. Mm-hmm.
Unajua Biblia inasema Mungu wetu ni mwenye uwezo, mwenye nguvu zote.
Mm. Amen.
Kama Mungu wako ni mwenye nguvu zote na unamjua kabisa kwamba ni Mungu mwenye nguvu zote, ukimuomba kitu au ukimwamini katika maombi yako, unajua kwamba hakuna kitu ambacho atashindwa kufanya kwako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So hapa tunamzungumzia aliyeumba, kazi ya uumbaji ndio tunayezungumzia.
Mm.
Napendaga sana hiyo topic, napenda sana hili neno, maana mtu ambaye anajua Mungu wake ni nani, anajua uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu, huyu mtu huwa ni mtu tofauti sana na watu wote.
Yes.
Ni mtu tofauti sana. Huwezi kumtishia, huwezi kumyumbisha, huwezi kumhangaisha, maana anajua, anamjua aliyemwamini.
Mm.
Paulo anasema ninamjua niliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Biblia inasema, sikilizeni, ukirudi pale mwanzo, turudi kwanza kidogo tusome kuanzia tu pale mwanzo, tuanze kushuka taratibu. Anza kusoma pale mwanzo. Biblia inasema in the beginning God created the heaven and the earth. So as tuendelee pale, tuendelee pale sura mstari wa pili.
Mstari wa pili unasema hivi: And the earth was formless and empty, and the darkness covered the deep waters.
Hivi. Aha.
And the Spirit of God was hovering over the surface of the waters.
Amen.
Amen.
Twende.
Then God said, "Let there be light." And there was light. 4. And God saw that the light was good. Then he separated the light from the darkness. God called the light day, and the darkness night. And evening passed, and the morning came, making the first day. Then God said, "Let there be a space between the waters to separate the waters of the heavens from the waters of the earth." 7. And that is what happened. God made this space to separate the waters of the heaven from the waters of the from the waters from the earth from the waters of the heaven. 8. God called the space sky, and evening passed, and morning came, making the second day. 9. Then God said, "Let the waters beneath the sky flow together into one space, so dry ground may appear." And that is what happened. 10. God called the dry ground land, and the water sea. And God saw that it was good.
Nataka tuachie hapo.
Amen.
Hapa kuna vitu ambavyo vinanivutia sana. Biblia inasema hivi, the earth was empty and formless. But Mungu katika hiyo hali dunia ilikuwemo. Kwanza Biblia inasema the earth was empty and formless. Manake haikuwa na sura, haikuwa na umbo. Dunia ilikuwa void and empty. Kumbuka kwamba kuna mtu hata maisha yako yanaweza kuwa formless. Hata maisha yako yanaweza kuwa empty kabisa. Lakini muumbaji akiwa katika maisha yako anaweza kuanza kuyabadilisha maisha yako kama alivyoanza kubadilisha dunia.
Amen. Amen.
Ndio uwezo wa uumbaji wa Mungu. Manake anakuja kwenye mazingira ambako hakuna form, hakuna sura yoyote, lakini Mungu akaanza kutengeneza vitu kubadilisha yale mazingira.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake Mungu ana uwezo wa kuchukua vitu vya ovyo, vitu ambavyo ni havina sura yoyote, vitu ambavyo havina muonekano wote, akavitengeneza, akavipatia sura.
Amen. Yes. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake hata maisha yako Mungu anafanya hivyo hivyo. Kuna watu wanatembea, ukiangalia maisha yake yako empty kabisa. Ukiangalia maisha yake haina form, haina sura yoyote. Lakini Mungu akiwepo au Mungu akiaminiwa na yule mtu ambaye maisha yake yako empty, Mungu anaanza kazi ya uumbaji ndani ya maisha ya yule mtu.
Mm-hmm. Amen.
Na kazi ya uumbaji ya Mungu ni kutengeneza na kuweka kila kitu kwenye nafasi yake.
Amen.
Tumeona hapa Biblia inasema hivi, dunia ilikuwa empty na formless.
Mm.
Biblia inasema hivi, Mungu akaanza kazi ya uumbaji. Then God said, let there be light. And there was light. Light haikukuwepo.
Mm.
Haikukuwepo. Mungu muumbaji akatamka kwamba light iwepo.
Amen.
Na Biblia ikasema na light ikawepo.
Ikawepo.
Maana Ambacho hakikuwepo akakileta kikatokea.
Mm-hmm.
Biblia inaendelea kusema hivi, Mungu akasema, and God said, and God saw that it was good. Then he separated the light from the darkness. Maanake ana pia hata uwezo wa kuachanisha, wa kutenganisha light na darkness.
Mm.
Maana yake Mungu ana uwezo katika uwepo wake, katika nguvu zake ya kutengeneza giza na nuru hata katika maisha ya mtu. Unapokuwa na Mungu, sio wewe utamwambia Mungu tenganisha, Mungu jitenganishe. Mungu mwenyewe katika uwepo wake na nguvu zake ana uwezo wa kutenganisha mabaya na mazuri, nuru na giza, akavitenganisha.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kama unajua watu tunamwamini Mungu juu juu sana, au hatumwelewi Mungu katika uwezo wake wa kuweza kuumba vitu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana imani ya watu wengi ni imani ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Au tusema hakuna imani, maana alisema kama imani yenu ni ndogo ndogo kama kale kachembe kale ndogo, unaweza hata ukaagiza ukaambia mlima toka hapo na uende baharini, mlima ukatii.
Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunaona kwamba Mungu ana uwezo. Mimi nasema uumbaji ni uwezo wa kutengeneza, ni uwezo wa kuleta kitu ambacho hakikuwepo kikawepo, ni nguvu ya kuweza kubadilisha vitu kutoka kwenye hali fulani kuvileta katika hali tofauti.
Amen. Mm-hmm. Amen.
Huo ni uumbaji. Sasa kumbukeni kwamba sisi hapa kila siku tunajidai kwamba tunamwamini Mungu, Mungu ni muumbaji. Tujiulize sasa katika maswali, kweli huyu Mungu tuliyemwamini tunaamini au tunaishi mabadiliko ya Mungu, ya nguvu za Mungu katika maisha yetu, au tunaamini tu kwamba Mungu yupo na anaweza kutusaidia?
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa wewe ambaye uliyemwamini Mungu, ni vizuri pia uelewe kwamba uwezo wa Mungu au uwepo wa Mungu ukiwa katika maisha yako hautabaki vile vile ulivyo,
Amen.
hautabaki vile vile.
Yes.
Mabadiliko lazima yatakuwepo.
Amen.
Yaani nasema lazima yatakuwepo.
Amen.
Mwanadamu leo ana uwezo wa kutengeneza vitu vingi sana. Nadhani huko mbele nitaelezea vitu vingine ambavyo Mungu amempa uwezo mwanadamu wa kufanya. Amen.
Amen.
Lakini nataka nibaki katika siku ya leo kwa dakika chache ambazo ninazo kuzungumzia uumbaji wa Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama umewahi kuweza kutafakari uumbaji wa Mungu. Uangalie hivi vitu vinavyotuzunguka, vitu vimetuzunguka, na uangalie kwamba ni Mungu ndiye alivyoviweka mahali vilipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaweka, Biblia inasema hapa katika mstari wa 16, Biblia inasema, for God made two great lights, the sun and the moon, to shine down upon the earth, and the greater one, the sun to preside during the day.
Mm.
Angalia, Mungu akaumba jua na mwezi, akaviweka, akasema hiki kikubwa zaidi kitakuwa kinaongoza mchana, hiki kidogo hapa kitakuwa kinaongoza usiku.
Yeah. Yes.
Mungu akaumba vitu vinatisha. Angalia jua, jua linatisha. Kuna siku tulikuwa tunazungumza na mtu mmoja, mtumishi mmoja, tukasema kama Mungu angeweza tu kushusha jua kidogo tu duniani, sisi wote tutabaki tumeungua.
Mm. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaungua sisi wote, maana kwa mbali dunia, Jua iko mbali sana, lakini ile jua linatuangazia mpaka tunasikia moto, sio joto tu, moto tunausikia hapa.
Yes.
Kwa nguvu za Mungu akaumba jua, kwa nguvu za Mungu akaumba mwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukianza kutafakari, ukiangalia jua na lile jua ni Mungu ndiye aliyeliumba. Ni mwezi, Mungu ndiye aliyeumba mwezi, akaviweka, akavichomeka pale. Na cha ajabu ni kwamba vile vitu haviwezi vikaanguka.